Kwa hiyo nashukuru kwa kuweza kufika. Tuliona ni vizuri tuwe na hii press conference ya kuwashirikisha nyinyi waandishi wa habari ili angalau muweze kufikisha ujumbe kwa jamii na kwa ujumla wake katika maandalizi ambayo tunaendelea kuyafanya kwa ajili ya mdahalo ambao tutaufanya tarehe 13 na 14 Julai, ikiwa ni sehemu ya kumbukumbu ya aliyekuwa rais wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hayati Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Kwa taasisi yetu ya Mkapa Foundation ambayo ni taasisi isiyo ya kiserikali aliyoanzisha Mheshimiwa hayati Benjamin William Mkapa miaka 16 iliyopita, mwaka huu tutashirikiana na serikali katika kufanya jukwaa la kumbukizi ya pili kuweza kumwenzi na kumkumbuka hayati Benjamin William Mkapa ambaye alifariki Julai mwaka 2020. Na kumbukizi hii tutaifanya Zanzibar tarehe 13 na 14 na itafanyika katika ukumbi wa hoteli ya Golden Tulip hapo Zanzibar. Kauli mbiu ya mwaka huu ni uongozi madhubuti ni hamasa ya mabadiliko kwa wote, au kwa lugha ya Kiingereza tunasema resilient leadership inspiring change for all. Katika hizi siku mbili kutakuwa na mada kuu ndogo mbili zingine ambazo zitajadiliwa hiyo siku ya kwanza, ambayo itaangalia jinsi gani tunaweza kuongeza kasi katika mikakati ya mabadiliko ya mifumo ya afya Tanzania kupitia ushirikiano na private sector au sekta binafsi. Kwa Kiingereza tunasema accelerating strategic health transformation in Tanzania through business coalition. Lakini pia mada ya pili itakuwa ni kuangalia ubunifu gani tuutumie katika miradi na mikakati ambayo itaimarisha ushirikiano kati ya serikali, sekta binafsi, taasisi za umma na taasisi binafsi, yote ikilenga katika kufikia malengo ya huduma afya kwa wote. Kupitia hii midahalo tutakuwa na washiriki ambao wataweza kujadiliana hiyo siku ya kwanza, na washiriki watakaokuweko watatoka serikalini pande zote mbili, serikali ya Tanzania bara pamoja na visiwani. Kutakuweko pia na sekta binafsi, kutakuweko pia wadau wa maendeleo ambao watashiriki na baadhi ya washiriki kutoka kwenye taasisi za NGOs, na itaendelea kuangalia jinsi gani tunachagiza zaidi katika kuimarisha mifumo ya afya nchini ili kuweza kuhakikisha kwamba kila mtu popote alipo anaweza kupata huduma ya afya bora. Pamoja na hilo, tutakuwa na jopo la wadau ambao watachambua kwa undani zaidi umuhimu wa biashara au uwekezaji zaidi katika sekta ya afya. Mdahalo huu wa siku mbili utaanza saa 2 asubuhi hadi saa 8 mchana na tunatarajia kuwa na wageni takriban 500 watakaoshiriki. Kwa siku ya kwanza mdahalo utafunguliwa na Mheshimiwa Othman Masoud ambaye ni makamu wa kwanza wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na siku ya pili ambayo ndio itakuwa imefika tamati sasa au kilele cha huu mdahalo, tutakuwa na mgeni rasmi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye atashiriki siku hiyo ya tarehe 14 ambayo ni siku ya pili. Katika hawa watu 500 ambao tunawatarajia kushiriki katika huu mdahalo watatoka katika categories mbalimbali, wengi ni viongozi wa serikali, lakini vile vile kutakuweko na maraisi na viongozi wastaafu kutoka Tanzania bara na visiwani, mabalozi wanaowakilisha nchi zetu, nchi zao mbalimbali hapa nchini, wakuu wa mashirika ya kimataifa, wakuu wa taasisi mbalimbali za sekta binafsi na za umma, wanafamilia na marafiki wa hayati Benjamin Mkapa waliotoka ndani na nje ya nchi, pamoja na asasi za kiraia na viongozi wa dini. Pamoja na hilo, mwenyeji wetu mkubwa ambaye ataweza kutuhost kwa upande wa Zanzibar ni Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambaye pia ni msarifu wetu wa taasisi ya Mkapa Foundation Aliyerithi nafasi ya hayati Benjamin Mkapa toka afariki katika taasisi yetu. Amekuwa ni msarifu wetu kuanzia Disemba mwaka jana 2021. Kwa mantiki hiyo, tunapenda kutoa shukrani kwa wadau wote ambao wapo pamoja na sisi katika maandalizi haya kufanikisha hii siku ya kumbukumbu ya kumwenzi maisha ya Mheshimiwa hayati Benjamin William Mkapa, rais wetu wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ambaye alikuwa ndio mwanzilishi na msarifu wa taasisi hii ya Benjamin Mkapa Foundation. Asanteni kwa kunisikiliza na nakaribisha maswali. So nikianza swali la kwanza ambalo ulikuwa umeulizia kuhusiana na msarifu. Msarifu tumelitranslate hilo jina kutoka lugha ya Kiingereza ni settler. Wanaita settler. Na katiba iliyoanzisha hii taasisi miaka 16 iliyopita ilitambua kwamba kuna mwanzilishi alafu kuna settler ambaye ndo alikuwa hayati Benjamin Mkapa. Na kazi yake kubwa, yeye alikuwa na maono na ndio maana alianzisha hii taasisi. Lakini tunatambua mtu unaweza kuwa na maono, lakini watakaoenda kusimamia utawala bora na masuala ya management ni wengine. Kwa hiyo yeye kama settler, nafasi yake anatakiwa kuteua bodi ya taasisi, bodi ya wadhamini ambayo inakuwa na mwenyekiti wake na wajumbe wa bodi wengine kama inavyoeleza katiba yetu ya taasisi. Lakini vile vile msarifu ana nafasi ya kuweza licha ya kuteua bodi, lakini kuhakikisha kwamba anashirikiana na bodi kutafuta fedha mbalimbali za kuendeleza kazi ya taasisi. Taasisi inatakiwa iwe endelevu. Kwa hiyo alipofariki hayati Benjamin Mkapa, ilibidi lazima tutafute mrithi wake wa ile nafasi. Na bahati nzuri katiba yetu imetambua hiyo article kwamba siku msarifu hayupo basi utaratibu fulani utafuata kuweza kupata mrithi wake. Kwa hiyo ilikuwa ni mchakato ambao bodi ilipitia na tuliweza kumpata mrithi wake kuwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi. Lakini pia kihistoria Dr. Hussein Mwinyi ndio alikuwa mwenyekiti wa kwanza wa bodi ya wadhamini taasisi ilivyoanzishwa mwaka 2006. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaielewa taasisi ilipotokea. Tuliamini kwamba bodi iliamini kwamba kutakuwa kuna mwendelezo na ataweza kuendeleza maono ya mwanzilishi wa hii taasisi. Kwa hiyo hilo ndio nafikiri nilikuwa nataka kujibu swali la kwanza. Swali la pili nafikiri uliulizia toka msarifu mwanzilishi, labda tumuite msarifu mwanzilishi, tunaita founding settler, hayati Mkapa alivyofariki, kwa miaka hii miwili tumepiga hatua gani? Nilishakuwa naeleza hapo awali, bahati nzuri hii taasisi imekuwa imejengeka katika mifumo thabiti au misingi ya kuwa na mifumo ya kujiendeleza yenyewe na kujisimamia yenyewe chini ya bodi ya wadhamini. Kwa hiyo tuliendelea na kazi zetu kama kawaida, tumeendelea kuwa na wadau wale wale wa maendeleo na tumeongeza wengine wapya wameongezeka, na tuliweza kuwa wabunifu bado pia kwenye miradi mingine ya afya. Mfano tunaona tatizo la COVID lilivyoanza, la uviko 19 ilianza mwaka 2020, na ilibidi sisi wenyewe kama taasisi tuwe wabunifu tuweze kudhibiti au kushirikiana na serikali katika kudhibiti mlipuko wa ugonjwa wa COVID. Kwa hiyo tumekuwa na miradi mingi ambayo inalenga kuimarisha response ya COVID na sasa katika kuhakikisha kwamba tunaharakisha chanjo, watu wengi waweze kupata chanjo ya COVID. Lakini pamoja na hilo, taasisi yetu kwa miaka hii miwili tumeona tukitanuka zaidi program zetu, sio tu bara, lakini tumeingia pia visiwani Zanzibar, Unguja na Pemba. Na kwa upande wa Unguja na Pemba tuliweza kuwa na mradi ambao unapeleka wataalam ambao tunao mpaka sasa hivi karibu zaidi ya wataalam 100, madaktari, wauguzi na wengine ambao wanatoa huduma katika kuimarisha huduma za mama na mtoto, kifua kikuu na masuala ya response ya COVID kwa upande wa Pemba na Unguja. Kwa miaka hii miwili pia tumeona tukiimarisha zaidi program zetu zinazolenga kuimarisha Mwendelezo wa masuala ya afya kwenye jamii, community based health programs. Kwa maana hiyo tumeongeza kuwa engage community health workers, wataalam, wahudumu wa afya ngazi ya jamii, CHW kama mmeshawasikia, community health workers, ambao hawa wanatokana kwenye jamii wenyewe, jamii wenyewe inawatambua na wanaendelea kufanya kazi kwenye jamii kwa maana ya kuimarisha huduma ya mtoto, masuala ya chanjo kwa watoto, masuala ya wajawazito, kwenye kuimarisha afya ya vijana na pia katika response ya COVID na kifua kikuu. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo naona kwa ujumla tumetanuka zaidi kwa miaka hii miwili ukilinganisha na miaka hiyo ya hapo awali. Lakini of course miradi mingine bado inaendelea ya kupeleka wataalamu wa afya kwenye vituo vya afya. Tumepeleka pia wataalamu kwenye maeneo ya, nasemaje, port of entry, mipakani, kwenye maeneo ya mipaka, kwenye airports kwa ajili ya kuongeza ku screen watu kwenye masuala ya uviko. Hayo ndio maeneo makubwa katika hii miaka miwili tumeweza kufanikisha. Labda ningetaka Rahma, ningemwomba kumbuka mwaka jana wakati tumefanya mkutano wa kwanza, jukwaa la kwanza la kumbukumbu ya Mheshimiwa hayati Mkapa hapa Mlimani City, mgeni rasmi akiwa Mama Samia Suluhu Hassan, tulipata fursa pia kupata neno kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi, na aliomba na kutukaribisha Zanzibar kwamba mdahalo wa pili basi ufanyike Zanzibar. Na sisi tuliona ni jambo jema na bodi pia ilitafakari na kuona ni jambo jema tukafanyia Zanzibar. Lakini muhimu zaidi, taasisi yetu tulivyoanzishwa toka mwanzo ni taasisi ya kitaifa, yani ina operate Tanzania bara na visiwani. Kwa hiyo ilikuwa tu ni mwendelezo wa kazi ambazo tunaendelea kufanya Tanzania bara na visiwani, na tuliona ni fursa nzuri pia kuifanyia Zanzibar. Kwa hiyo watashiriki, kama ulivyoona mwaka jana ilifanyika hapa, lakini tulipata wakilishi mzuri sana na mkubwa kutoka Zanzibar walishiriki, na mwaka huu itakuwa ni hivyo hivyo. Tuna imani na tunatarajia kutakuwa pia na ushirikiano mzuri, wengi wa kutoka bara pia watashiriki kule Zanzibar.